Asante sana DJ. Mi kwa majina naitwa Mancagwe Man from Chicago nearby St. Louis, Singapore. Warembo wananijua, mtoto mdogo mwenye kichwa bila nywele lakini ubongo mnene, aka Uzambe, sema tu ni vile nimekosa wa kunikalia. Mrembo umenielewa? Ya, hata mimi nimekuelewa. Kabla sijaendelea naomba nimshukuru Mungu, nimejipata. Leo nimenunua kitafunwa. Najua VIP mnaichukulia hii ni kama kawaida, si ndio? Kwa maskini kununua kawaida kwa maskini kununua kitafunwa sio kitu cha kawaida. Kwa sababu ukichukulia kitu kawaida utakuwa kawaida milele. Kwa sababu kuna familia ya kawaida, baba na mama wa kawaida. Mungu akawabariki wakapata mtoto kwa njia za kawaida. Kwa sababu ile zawadi walipata kawaida, basi wakailea kawaida. Yule mtoto akampeleka shule za kawaida. Mtoto wa watu alijitahidi kusoma, kusoma kwa bidii, kusoma kwa nguvu, lakini matokeo ya kawaida. Sasa unakuta mtu kama huyo kasoma miaka mingapi, sijui 13 shuleni, kabatika kapata kazi, na unakuta ni ya kawaida. Hata akienda kazini kafanya kazi miaka 45, miaka 60, kinua mgongo unakuta ni cha kawaida. Mtu kama huyo hata akifariki, kifo chake kinakuwa cha kawaida. Watu wanaohudhuria watu wa kawaida. Hata kama akifariki hatujui anaenda wapi, mbinguni au motoni, lakini sehemu yenyewe unaweza kukuta ni ya kawaida. Ya, lakini nilichokuja kugundua Makambako, nimekaa siku mbili tatu, nimegundua watu wa Makambako ni wauni. Hasa mitaa ya Kiti sikule. Wale watu ni wauni, yani kila mtu. Hadi mzee, unakuta mzee ana miaka 60 hana meno, lakini unakuta anaimba mimi ni mali safi na sina mtu. Vijana ndo wamechanganyikiwa kabisa. Usiombe ukaenda kwa kijana, kwenye nyumba ya kijana wa Kitis, utachanganyikiwa. Kwanza ukiingia vitu vilivyo ndani tu vinashangilia, vinasema wow, huyu mjinga leo kapata wageni, labda atafanya usafi. Sufuria unakuta liko uvunguni. Ukiangalia socks imekauka, imekakamaa hadi inaweza kusimama. Yaani socks ukiangalia kama inakwambia nivae nikuvunje mguu. Ukiangalia nyumbani kwake, yani ukiangalia ukuta ni kama umepata ajali, maskini ya Mungu. Una vidonda yani mwili mzima yani. Damu za mbu kila sehemu. Geto la muuni unakuta ukutani kabandika bango usikojue hapa. Na kama unavyojua wauni wanakuaga na plani kabla hawajapata hela, lakini hizo plani huwa zinabadilika baada ya kupata hela. Anaweza akawa na plani tu, anafanya kazi, anasema hii hela nikipata ninunue mtungi wa gesi, ninunue chakula kiwe ndani. Lakini akipata hela mawazo yanabadilika. Anasema da, ile jua la utosi litaniua. Ngoja kwanza niende Emirates kidogo. Sawa bosi. Hela yenyewe ya kawaida. Hii sio ya kawaida. Sawa. Hii ya kawaida bana. Ongeza hiyo, malizia. Safi, imepoa. Okay, muuni kama huyo anakuaga na mipango mingi kabla hajapata hela. Anaweza akaamua muuni akapanga na nua zangu videli vinne na vyote anavipangia matumizi mazuri tu. Hiki kikubwa nitaweka unga wa dona, wa ngano, mchele, uji wa lishe. Lakini akiwa hana hela matumizi yanabadilika ya hivyo videli. Hiki kikubwa sasa anaweka maji ya kunywa, dagaa, soya. Hiki kidogo anaweka pilipili, chumvi nitazima kwa jirani. Alafu ikitokea huyo muuni labda akapata hela alafu mipango yake ikatimia akavijaza vile videli, kwanza anajionaga mwamba kinoma yani.
Anarudi nyuma kwanza, anaviangalia videli vyake, anavipimia. Da! Anapiga kifuani mara tatu. Anasema hapo juu likikaa trei la mayai nitakuwa nimeua. Sasa unakuta muuni ndio hivyo, kapata hela ya kununua trei la mayai, lakini hela ya kununua mayai ndo hana. Unakuta ndio hivyo, trei la mayai anaweka vitunguu, nyanya chungu. Asanteni sana, naitwa MANCARCO.